Kilio kikubwa toka kwa wananchi ilikuwa ni kusikia sauti ya mfalme ambayo waliamini kwamba ingewapa faraja na tumaini jipya kipindi hiki ambacho kila mmoja ana hofu na kujifungia ndani huku asijue nini cha kumpa furaha. Hatimaye jana usiku mfalme akajitokeza na kuzungumza na wananchi wake kusikiliza maoni na matamanio yao, naye akaona si mbaya, akawatoa hofu na kuwaahidi kwamba soon atawapa wanachotaka na hakika hawatajutia, maana utamu wake ni kama dodo. Basi wakati watu wakitafakari litakuwa dodo la mkoa upi, mara ghafla wanashangaa dodo limewafikia mpaka nyumbani, tena likiwa ndani ya bonge la mchupa. Ama hakika leo karantini kumenoga. This is E Trending ya Rick Media, tayari kukusogezea trending story kumuhusu King wa muziki wa Bongo Flava, King Kiba Ali Kiba, baada ya kudondosha wimbo wake mpya unaofahamika kama Dodo, huku mrembo Hamisa Mobetto akionekana kama ua lililong'arisha haswa video hii hapa hivi. Yangu peke yangu hayatoshi, and here I got my brother Ricky aka Mr Facts kujua what's going on.
Yeah, what's good my people? My name is Ricky Kisalala sana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course, sasa hivi tupo katika kipindi kigumu sana, dunia nzima ipo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho ni sakata la virusi vya corona. Ni virusi ambavyo kiukweli kabisa vimeweza kusitisha shughuli nyingi sana. Ukiangalia nyanja mbalimbali zimeweza kuathirika, hata kwenye swala zima la entertainment tunaona show nyingi zimesitishwa sasa hivi, hamna tena mikusanyiko na nini na nini. Japokuwa wenzetu kule China wao wameanza kukusanyika sasa hivi kwanza kuendelea na shughuli zao baada wao kuweza kupambana vizuri na virusi hivi vya corona. So kikubwa zaidi hata kwa upande wa Tanzania wasanii wamekuwa wakipata shida pia kwenye swala zima la muziki. Tumeona jana Kenya, Rais Kenyatta ameweza kutoa kauli kwamba kwa kila mwezi atatoa kwa wasanii kiasi cha shilingi za Kikenya milioni 200. Ni hela nyingi sana ambazo atazitoa kila mwezi, na kwa mwaka huu tu wataweza kunufaika kwa zaidi ya bilioni 1 kama sio bilioni 2 hivi wasanii wote wa Kenya, katika kuhakikisha tu kwamba wasanii at least nao wanapata chochote kile cha kuweza kuishi, kwa sababu sasa hivi watu hawapigi show, watu yani hamna chochote ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kupata hata pesa. So kwa upande wa Tanzania bana, wasanii bado nao wanaweza wanahangaika kujua namna gani ambavyo wanaweza kufanya ili mwisho siku waweze kuishi, na baadhi ya wasanii wanaonekana kuachia kazi angalau hata kidogo kwenye digital platform, basi waweze kuingiza ingiza hata zile senti mbili tatu. Na kati ya wasanii hao ambaye naye anajiunga katika orodha hiyo ni ALIKIBA. ALIKIBA yeye bana ameweza kuachia ngoma yake mpya, ni video pamoja na audio ya ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Dodo. Ni ngoma mpya ya ALIKIBA. Amekaa muda mrefu sana ALIKIBA hajaachia ngoma, unajua?
Imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Mashabiki bana wanamtaka King wao bana. Hiyo niliona pia walikuwa wakimshambulia sana. Na si ALIKIBA, tunajua kuna wasanii wengi sana hapa mashabiki wamekuwa wakiwataka sana bana watoe ngoma. Na imekuwa ni hofu kwa wasanii wengi sasa hivi kutoa. Sijui labda watu wamehofia kwamba kipindi hiki ngoma haziwezi kwenda, japokuwa tunaona wapo wanaojaribu jaribu japo si kwa ukubwa huo pia.
Yes, kuna changamoto. Unajua mtu kama ALIKIBA ana uhakika na mashabiki. Watu siku hizi yani akili yao kwa ujumla, watu akili za Watanzania sasa hivi hazipo katika ile level ya kusema kwamba wafikirie sana muziki, wanafikiria sana kuhusiana namna gani ambavyo wanaweza kaishi. So kwa watu wanaofanya biashara zaidi ya muziki kidogo wanakuwa mguu nje mguu ndani, wanahofia kwamba da, sije nikaachia ngoma afu mwisho wa siku isifike popote. Japokuwa wasanii wa Tanzania kidogo wao wameweza kujiziba masikio, wengi wanaachia. Unaona Maua Sama amefanya hivyo, wengi wameachia ngoma na unaona kabisa ngoma zinaenda, tunazipokea. Harmonize ameachia EP, ameachia albamu yake Afro East. So unaona kabisa kwamba watu kwamba pamoja na kwamba kuna changamoto ya corona, lakini watu wanaendelea bado kuachia kazi mpya.
Yeah, nimeona pia kwa Kusa. Kusa ni moja kati ya watu pia ambao wameamua kupambana na huu upepo pia. Ameweza kutoa ngoma mpya pia, na kama ulivyosema pia Maua Sama ni kitu ambacho kimekuwa cha kishujaa kidogo kuweza kukifanya, umeona? Ndio maana jana hata pia niliongea na Aba nikamwambia mbona umejiamini sana bro kuweza kumtoa msanii wako kipindi hiki pia. Kwa kuna watu ambao bado wanathubutu pia kama ambavyo amefanya pia ALIKIBA baada ya watu kumsubiri kwa muda mrefu. Utakumbuka kwamba ngoma ya mwisho kutoa ALIKIBA ilikuwa Mshumaa, right?
Yes, ilikuwa Mshumaa. Na imetoka mwaka gani? Mwaka jana?
Ilikuwa ni mwaka jana I think.
Yes, imetoka mwaka jana Mshumaa. So unaona kabisa kwamba ni muda mrefu umepita, watu hawajapata kusikia ladha mpya kutoka kwa ALIKIBA. Kikubwa zaidi kwenye video hii ambacho kiko interested zaidi ni ALIKIBA baada ya kuamua kumtumia video vixen ambaye kiukweli kabisa watu wengi hawakutegemea. Kulikuwa kuna rumors nyingi sana kwamba oh, ALIKIBA na Hamisa, ALIKIBA na Hamisa amekutana Zanzibar, na watu wengi wakadhania kwamba pengine kila mtu alienda kwa ajili ya shughuli zake, lakini wakakutana kwenye hoteli moja kwa sababu alikuwa kwenye hoteli moja. Lakini mwisho siku leo hii tumeweza kupata majibu, ALIKIBA na HamisaMobetto walikutana Zanzibar kwa ajili ya kushuti video yao, kwa ajili ya kushuti video mpya ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina la Dodo. By the way, Hamisa Mundani ametokea kama video vixen.
Hamisa kwenye video hii ametokea kama video vixen na ameweza kuplay part kubwa sana eh. Ameng'ara Hamisa.
Ah, dada ameumiza sana, yani wamependeza kinoma. Siwezi kutumia ile lugha kwamba wameendana au? Sema wamependeza, tukisema wameendana.
Wameendana. Wamependeza.
Maana kuendana ni mambo mengine sasa nataka kuyafufua.
Yes, unajua hata naniliu ALIKIBA jana alisema kwamba wakati yupo Insta live kwamba watu wakauliza vipi wewe na Hamisa nini, akasema kwamba nini?
Yeah. Alisema kwamba yani Hamisa ni kama dada yake. Tena alijiita mimi kama baba, sababu anasema kwamba anakumbuka yeye na Hamisa mara ya kwanza connection yao ilikuwa ni yeye kumfuata afanye video ya mdogo wake Abdu Kiba. Hatuna habari nao. Na nilikuwa naangalia juzi kati kwenye flashback zangu nikamuona Hamisa mule ndani. Nilifurahi sana kwa sababu nilimuona Hamisa yule wa kitambo, alafu alikuwa mzuri bwana yule mdada. Kwa hiyo ALIKIBA anamtaja kama mtoto wake, anamtaja kama brother. Alijivika vyeo vingi sana katika kulikataa hilo kwamba alikuwa anatembea naye, lakini da watu wakamkazia wakamwambia sasa ilikuwaje mzee, umeona kwani ikitokea itakuwaje?
ALIKIBA akasema kama fresh tu, yes mfalme.
Akasema basi mmesema kwa mfano, basi isiwe mfano.
Yes.
Yeah.
Unajua kikubwa zaidi ambacho watu kinafanya wawe na maswali. Kumtumia HamisaMobetto sio ajabu kwenye video vixen kama video vixen, lakini changamoto inakuja kwa mahusiano ya HamisaMobetto.
Sio ajabu ya.
HamisaMobetto amezaa na Diamond Platnumz ambaye ni hasimu mkubwa wa ALIKIBA.
Kabisa.
Si umeelewa? Yaani wamekuwa na ule uhasimu wa kimuziki wa muda mrefu sana. So watu wamekuwa na maswali kwamba inakuwaje sasa wewe na Hamisa tena wakati tunajua wewe na Diamond hamko poa, kwa sababu mwisho wa siku tunajua Hamisa akitoka hapa kitaka hela ya chumvi anaweza akampigia simu Diamond. Diamond na shida hela ya chumvi. Diamond anapomuuliza anamwambia kwamba wewe umeenda kushuti, mwambie ALIKIBA akupe.
Unajua swala zito, nilikuwa sijavaa hivyo viatu. Hebu naomba nivae viatu hivyo. Unajua ni swala fulani kweli ni zito. Ni changamoto kubwa sana sana sana. Inaweza kuwa ya kikazi lakini pia ya kibiashara kama ulivyosema wewe. Ningetamani pia kufahamu hata mkwanje kiasi gani ama ushawishi gani ambao ulitumika kwa Hamisa, kwa sababu ni muda mrefu sana hatujawahi kumuona Hamisa akiplay part hii au video vixen, kwa sababu tayari Hamisa ni msanii pia wa muziki. Sasa swala la kumshawishi Hamisa kuja kuwa video vixen kwa ALIKIBA bila kujali ukubwa wa ALIKIBA, basi unaweza kuangalia kwamba inaweza kuwa ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana sana sana. So msema karibu kuna changamoto kubwa sana ya kibiashara ambayo inaweza kafanya pia hii video ikawa izidi kuvutia watu kuweza kuiangalia na kutamani kujua story behind kuhusiana na watu hawa wawili katika kazi hii moja ya Dodo.
Yes. Na by the way nimependa pia ALIKIBA ameweza kutumia kampuni ambayo imehusika na kushuti video hii ni Rockshot TZ, ni wa Tanzania. Ni video moja nzuri sana. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi labda imeshutiwa nje, lakini imeshutiwa Zanzibar, na jamaa wamejitahidi kiukweli, wameweza kufanya video imekuwa nzuri sana, story nzuri, color nzuri. Yaani jamaa wameua sana kwenye video hii.
Unajua, mi video kama hizi nimezoea kuziona labda South Africa. Nakumbuka unajua video kama hii ambayo amefanya ALIKIBA na Hamisa katika hii, labda naweza nikasema kwamba unaweza ukaichukulia mahadhi yake yalivyo na quality yake ilivyo, gharama zake zilivyo na uandaaji wa video na kila kitu. Unaweza ukaifananisha na ambao aliwahi kufanya na Ommy Dimpoz, Kajiandae, umeelewa? Yani jinsi ilivyo na kila kitu. So unaposema kwamba wamekuja kushuti wa Tanzania, watu kutoka Tanzania, unaweza kuangalia pia ni moja kati ya mapinduzi na maendeleo makubwa sana kwenye kiwanda chetu cha burudani, muziki pia na kwenye masuala mazima ya production.
Yes, sijamaliza bado. Unajua siku zote kuna watu ambao wanasahaulika sana kwenye kazi, eh? Kama nilivyokuambia kwamba video imekuwa directed na Rockshot TZ. Kwenye upande wa audio amehusika ni Yogo Beats, gitaa amepiga Kenny Guitar, ALIKIBA kwa upande wake kwenye upande mzima wa kuvaa na nini, Noeli amehusika pale, assisted by Vazi Stylist na Deo Stylist. Lakini pia HamisaMobetto ameweza kuvalishwa na Mobeto Stylist na Wedding Lydia. Lakini kwenye upande wa style nzima kwa ujumla zile ni Rizzi Stylist ambaye amehusika zaidi hapo. Kwenye upande wa nywele pale imehusika ni Certified Perucas, si ndio? Makeup done by George Makeup, lakini kwenye upande wa deco amefanya ni Rachel, si ndio?
Okay.
Yes, lakini ALIKIBA pia ameweza kutoa shukrani za dhati kwa the Ministry of Information, Tourism and Heritage in Zanzibar, lakini pia hoteli ambayo ilihusika kwenye upande mzima kwa hifadhi na nini na nini kuhakikisha kwamba kazi yao inaifanya vizuri. Of course hii ni yani tuseme kwamba ni mazingira ambayo walishutia video. So hao ni watu ambao wamehusika kwa namna kubwa sana ambayo katika kuhakikisha kwamba video ya ALIKIBA inakamilika, si ndio? Unaona ni timu ya watu wengi sana. Hivi ndivyo inavyotakiwa of course.
Yeah, imekuwa timu kubwa sana na kiukweli ukiangalia video kiundani utafahamu kwamba hata gharama pia zilizotumika bana ni nyingi. Yaani alafu kuna shots nyingi ambazo zimefanyika ili hali kwamba yani inakupa wewe kutokuichoka video, kitu ambacho nafikiri aga wanafeli wasanii wengi sana. Umeona kuna baadhi ya wasanii unakuta ni shot mbili tu, labda ikibadilika kwenye swimming inarudi ya ndani, lakini Umeangalia ni jinsi gani ambavyo tumeona kwenye gari, tumeona pia kuna za ndani zile, tumeona nyingi sana sana sana. Hamisa mwenyewe kuvalishwa bana, big up kwa aliyemvalisha bana, noma sana. Yani wametisha, umeona jinsi walivyoweza kutengeneza mazingira. Kwa hiyo it's all good. Yani tunaona kwamba kuna maendeleo makubwa na muziki pia umepata changamoto. Kwa hiyo watu wanafanya vitu serious kwa ukubwa wake.
Yes, mi kwenye upande wa pointi kati ya 100 nampa ALIKIBA 99. Moja hiyo ya madogo madogo.
Unampa mashabiki wamalizie.
Yes, kwa sababu unajua kwa upande of course amefanya vizuri. Yaani kiukubwa amefanya kitu kikubwa sana. Unajua ALIKIBA amekuwa ni mtu fulani anakaa muda mrefu sana, alafu akirudi sometimes ana disappoint watu kwenye video, kwenye nini, lakini hii kikweli amekaza sana. Hawa jamaa walioshoot video ya ALIKIBA kikweli wamekaza sana.
Yeah. Unajua ili kiwanda kiende sawa lazima tuwe wawazi. For my side mimi naweza kusema kwamba hii inaweza ikawa ni moja kati ya video zangu bora sana za ALIKIBA kuwahi kutokea, kwa sababu kosa langu mimi kwa ALIKIBA ambayo alikuwa ananidisappoint kama shabiki, lakini pia nivae viatu vya shabiki, ni kwamba nyimbo zake mara nyingi zilikuwa story haiji ku highlight kwenye video, unaelewa? Kwa hiyo at least katika hii nimeona kwamba kinachoimbwa pia nakiona katika video, umeona eh? Dada anavyoandaliwa kila kitu nini, mwana anavyoenda kuchukua kitu yake na nini. Kwa hiyo hii kwangu mimi ni video bora kabisa, japo sitaipa katika asilimia kama Rick ilivyofanya.
E bana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Kaa karibu nasi kila siku kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, nilikuwa na Kide the Best.
Yeah.